Asante kwa kuendelea kuifuatilia Mamlaka ya Serikali Mtandao, iwe ni kupitia YouTube channel yetu ama kurasa zote za mitandao ya kijamii ambazo zote tunatumia jina la eGA Tanzania. Bado tupo jijini Arusha kwa takriban siku 4 katika mafunzo ya wakaguzi wa ndani wa serikali ambapo yameanza tarehe 25 mwezi wa 9 na yanatarajiwa kutamatika siku ya tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tumekwisha zungumza na wakufunzi, lakini pia tumezungumza na mgeni rasmi aliyefungua mafunzo haya, na leo nataka tuzungumze sasa na washiriki wa mafunzo haya kufahamu namna ambavyo mafunzo haya yamekuwa na manufaa makubwa kwao, lakini pia namna ambavyo watakwenda kuwasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Vile vile ushauri wao ni upi sasa kwa waandaaji wa mafunzo haya? Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch kutokea Mamlaka ya Serikali Mtandao. Karibu tuendelee kujivinjari pamoja kutokea hapa katika jiji la Arusha.
Kwa majina naitwa Awena Rajab Mohamed kutokea Wakala wa Serikali Mtandao Zanzibar, nikiwa kama mkuu wa divisheni ya miongozo na viwango vya TEHAMA. Tumehudhuria katika mafunzo ya siku 4 yaliyoandaliwa na ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakishirikiana kwa karibu na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Kwa upande wetu sisi kama Zanzibar tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza na kuelewa zaidi, ili kusudi tunaporudi nyumbani na sisi tukawajengee uwezo wakaguzi wa ndani katika taasisi za serikali, ili na wao waweze kuangalia sio tu upande wa fedha za serikali, lakini vile vile upande wa TEHAMA. Ukizingatia na upande wa Zanzibar vile vile tayari mifumo imeshaanza kutumika, lakini miundombinu ya TEHAMA nayo imekuwa inaenea kwa kasi, hivyo kuna haja kubwa ya kuweza kuwajengea uwezo watumishi katika kada ya wakaguzi wa ndani ili waweze kutusaidia katika kuzigundua changamoto hizo mapema zaidi na kuweza kushauri taasisi namna bora ya kuweza kuzitatua changamoto hizo kabla hazijaleta majanga. Mafunzo haya yanatakiwa yawe endelevu ili kuwafanya hawa wakaguzi wa ndani wawe katika mstari unaotakiwa ili kuweza kuisaidia serikali na kufikia malengo iliyojiwekea.
Naitwa CPA Felician Msafiri kutoka Mamlaka ya Maji Shinyanga. Mimi ni mkaguzi wa ndani. Mafunzo haya yanatujengea sisi wakaguzi uwezo wa kuweza kujua ubora wa mifumo kwanza tunayoitumia, lakini sheria zinazosimamia mifumo hiyo, sambamba na kuhakikisha kwamba zile hatua stahiki kwa maana ya guidelines na regulations zinazingatiwa katika kuunda mifumo. Lakini pia mifumo hii inaenda kuboresha utoaji wa huduma, lakini pia inasaidia kuidhibiti upotevu wa mapato katika mamlaka zetu, lakini pia inaenda kutusaidia sisi kuweza kujua maeneo ambayo tunatakiwa kuboresha ili mifumo hii kwanza iendelee kuwa endelevu, lakini pia kutusaidia kipindi ambacho tunapata majanga ya kimfumo, namna ya kuweza kurecover zile data zetu ambazo tunazitumia kila siku katika utendaji wetu wa kila siku.
Naam, kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz. Mitandao yetu ya kijamii tunatumia jina la eGA Tanzania. Mimi ni mwanadigitali Musa Magali Enoch, bado niko hapa katika jiji la Arusha nikiendelea kukusanyia yote kutoka katika mafunzo ya wakaguzi wa ndani wa serikali.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.